Kwa mara nyingine, kesi ya mauaji dhidi ya mbunge wa Malindi Aisha Jumwa imekosa kuendelea kama ilivyopangwa. Miongoni mwa sababu ikiwa ni mbunge huyo kuugua na kutaka kesi hiyo kusikilizwa na mahakama ya chini. Hata hivyo, kesi hii imeonekana kuahirishwa mara kadhaa na hata wakati fulani upande wa mashtaka kudai kuwa visababu ni vingi. Gatete Njoroge anaarifu.
Mbunge wa Malindi Aisha Jumwa alifika katika mahakama ya Mombasa katika kikao cha kusikizwa kwa kesi dhidi yake na mlinzi wake Geoffrey Otieno. Wawili hao wanakabiliwa na kosa la mauaji ya Gumbao Jola na kujeruhiwa kwa watu wengine eneo la Ganda Malindi Oktoba mwaka 2019. Kesi hiyo hata hivyo haikutajwa baada ya Jumwa kutoa ombi la kutaka kesi hiyo kuondolewa mahakama kuu hadi mahakama ya chini. Kupitia ombi alilotuma kupitia mawakili wake, Jumwa alisema kuwa hatua hiyo itamwezesha kupata haki na kuwa atakuwa na nafasi tatu za kukata rufaa iwapo hataridhika na uamuzi utakaoafikiwa. Ombi la leo likitoa mkondo mwingine wa kesi hiyo, kwani mahakama sasa itasikiza ombi la kuhamishwa kwa kesi hiyo tarehe 8 mwezi Februari, huku kuendelea kusikizwa kwa kesi hiyo kukitarajiwa kurejea tarehe 14 na 15 mwezi Aprili. Wiki jana kesi hiyo ilitarajiwa kusikizwa kutoka tarehe 24 hadi tarehe 27 mwezi uliopita, hata ingawa haikuendelea baada ya Jumwa kusema kuwa alikuwa mgonjwa na alikuwa amelazwa hospitalini. Mbunge huyo hata hivyo, tarehe 28 mwezi uliopita alionekana katika kampeni za muungano wa Kenya Kwanza kaunti ya Kirinyaga. Upande wa mashtaka umetoa tetesi kuwa Jumwa amekuwa akitoa vijisababu ambavyo vinalenga kuchelewesha kusikilizwa na kuamuliwa kwa kesi hiyo.
Niongee, lakini kabla sijaongea,
Mbunge huyo wa Malindi anatarajiwa kuwa mwenyeji wa naibu rais William Ruto na kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi Ijumaa ijayo katika mkutano wa kisiasa utakaofanyika Malindi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Asanteni.